Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. Today I want to talk about if your sister don't like marriage, you don't force her to go the marriage. This is the brothers. You see this one bit girl is the brothers, this sister. So wanataka kumpiga, wacha nirudi kwa Kiswahili yangu. So wanataka kumpiga. Nilikuwa nataka kusema the title of the story. Yeah. So wanataka kumpiga ndio arudi kwa bwana yake mwenye alikuwa amemuoa, ambapo ukiona msichana ameacha ndoa inakuanga imezindikana. Huyu msichana ni Masai. Alikuwa ameolewa kwa boma ingine, akakaa hapo akashindana na bwana, akarudi kwao. Kurudi kwao alipata bwana mwingine, na hapo hiyo kichapo wanampatia ako na mimba already, mimba ako nayo already. Hiyo kichapo yenye wanampatia. Wakati alishindana na bwana akarudi kwao, akakaa kwao, akapata bwana mwingine, bwana akamuoa. So huyu bwana wa kwanza kwa vile alitoanga mahari, Vile alitoanga mahari, akaenda kuita mandugu zake. Au wanamchapa hivi ni mandugu zake. Can you imagine that, your sister, eh? Your blood, Damu yako kabisa unachapa kama mnyama. Wakaenda kwa ule bwana mwenye alimuoa, wakaenda wakamtoa huko na wakamtoa huko. Sasa hivi mnaona na wanamchapa hivi, wanamchapa arudi kwa ile ndoa ya kwanza, ambapo msichana aliapa akasema, mimi huko sirudi na sitarudi nyuma tena na siwezi kurudi. But Wamasai, hizi mila zilipitangwa wakati kitambo. Wakati mliona wasichana wetu wa Kimasai waliacha kutahiriwa, hiyo ndio wakati hizo mila ziliisha. Na mkumbuke pia tuko Kenya, hatuko Vietnam bana. Kule sheria zao zinakuanga kali. Hapana, tuko Kenya. So unafaa uheshimu sister yako kwa uamuzi wake. Hivi sasa wewe, kama we ni brother yangu na unataka unirudishe kwa ule bwana wa kwanza, maumivu ya bwana wa kwanza mwanamke ndio anayejua. Maumivu ya bwana wa kwanza huyu msichana ndio anayejua maumivu ya bwana wa kwanza. We ndugu, wewe ndugu yangu, ndugu ya kila mtu, huwezi kujua maumivu ya ndoa ya dada yako. Hata akileta shida nyumbani, huwezi kujua ni kitu gani kinamkula kwa hiyo ndoa. Hata akiwaeleza, atawaeleza ile kidogo, but ile story yake ya ndani ni ngumu sana hata nyinyi mandugu zake kujua. Wanawake sisi tunavumilianga mambo mengi sana kwa ndoa, but ikifika mahali kizindikana, unaona eri ufanye nini? Eri uachane na hiyo ndoa kabisa. Hii story ya huyu msichana inauma sana, but au mabrothers wake wameshikwa. Unawezaji kulazimisha sister yako arudi kwa ndoa ya kwanza, na chenye kilimtoa huko yeye ndio anajua? Mnaona watu wakiuana kwa sababu ya hizi ndoa. Unaona mtu anapoteza maisha kwa sababu ya ndoa. Ndoa mwanamke ndio anajua uchungu wake. Ukiona sister yako amekuja kwako amekuambia brother yangu, hii ndoa mimi siwezi, ukaa ukijua ameshindwa, usimlazimishe kurudi pale. So wanamchapa, wanamchapa, mama yuko hapo kando. Huyo mama mwenye mmeona hapo ni mama analia, mwacheni. But kuna huyu mzee mwenye anachukua video, namshukuru kwa sababu kama siye kuchukua hiyo video wakimchapa, Hii video haingeenda viral. Huyu msichana angepata haki yake, angepata haki yake. Unachapwa hivi na uko na mimba, na Wamasai wanachapanga. Mi nishai kuona Mmasai asira kidogo tu anachapa msichana mwingine bure tu. Kuna msichana tulikuwa tunafanya kazi na yeye, akatukana tu huyo Masai. Huyo Masai alikuwa anachunga kwa hiyo boma. Alitime huyo msichana wakati alitoka nje, alimnyoosha viboko zingine sijawahi ona. Mimi nilikimbia nikajificha chini ya kitanda. Nikajua hapa kumewaka moto. Msiwahi kutamani kuona Masai akichapa mtu ukiwa karibu mwenzangu. Matumbo inatetemekanga, inaanza kumwaga maji. Wanachapanga kama usione kama hiyo wanachapa kidogo, wanachapa vizuri sana. So usiwahi lazimisha sister yangu. Hii video pia niliwaambia video zingine zinakuja tujifunze. Utalazimishaje mtu ndoa? Ndoa siku hizi unaamka unasikia mtu amefanya hivi, mtu amefanya hivi. Usiwahi lazimisha mtu ndoa. Hizo mila Masai ziliishanga. Saa hii hakuna kuoza mtoto mapema na hakuna kuolewa na mwanaume mwenye utaki. Kama mimi sitaki mwanaume sitaki. Usiwahi lazimisha mtu mwanaume. Sasa unaona hao mandugu watatu wote wameshikwa. Sasa yule bwana wa kwanza, yule bwana akaenda akawaambia, mimi niregesheni mali yangu ama murudishe msichana wangu. So hao Masai wakaona hakuna hawezi shika ng'ombe wala mbuzi wakarudishia yule bwana wa kwanza. Ni wachukua wamchape wampeleke huko mbio. Tena unaona vile wamembeba na madharau. Amekataa, anasema mimi siendi huko. Wakachukua wakambeba tu na madharau. Wakamweka huko ndani. Mama analia, mama anapiga kelele, nisaidieni. Hakuna mtu anaweza karibia kwa sababu hasira za Masai wenye wanaijua ni Wamasai wenzao mwenzangu. Mtu akianza kukuunda, atakuunda. Sijui hao watu ni kama walikulanga simba ama juu wanakuanga na hasira zingine mbaya sana. Sijui Wamasai walikulanga nini walai. So katika hizo harakati wakambeba wakampeleka kwa nyumba hapo. Bahati nzuri video ikapostiwa ikaenda viral. Video imeenda viral, hata mimi imekuwa na followers, imekuwa na likes nini, views mingi sana TikTok. Imekuwa sasa inaelekea over 1 million. Na kama mwingine na mwingine amepost hivyo ndio huyo msichana amesaidika. Wameshikwa wafungwa kwa kuchapa mwenzao. Kama dada yako amekwambia hiyo ndoa hataki, usimlazimishe, wachana naye ajipange. Si lazima kukaa kwa hiyo ndoa. So guys, wewe chunga, penda dada yako. Dada yako akikwambia hii ndoa mimi sitaki, sitaki. Unaona huyu mwanaume kama angekubali vile uamuzi wa msichana alisema, angekuwa sawa. Sasa huyu bwana akashikwa, hao watu wanne, mmoja ni bwana, wengine ni mandugu za watatu, wote wameshikwa, wamewekwa ndani, watafunguliwa mashtaka juu. Kila mtu ameona hiyo video, hakuna mtu mwenye hajaona. So ukiona dada yako hataki ndoa, mwache, usimlazimishe. Kwa nini wewe usichukue msichana wako, we ndugu yangu, mpeane? Juu wewe unataka hiyo mahari. Chukua mtoto wako wewe mpeane bwana. Usichape mtu kama mnyama. Unampatia mtu kichapo yenye hata waisahau. Tena ni dada yako, mnataka mmalize ama mnataka mfanyie nini? Hiyo kichapo ilikuwa mbaya sana. Hata mimi nilisikia uchungu. Alafu mama alikuwa pale analia. Uchungu wa mwana ujuae ni mama, si mwanaume. Mwanaume ananga uchungu. Leo jana ndio nimeamini kuona hizo video za huyo Masai. Mwanaume hana uchungu na mtoto walai. Ndio unaonanga bibi akikufa mwanaume siku tatu ashaanza kudate tena mwanamke mwingine. But mwanamke hata bwana akikufa atachukua muda kwa vile ako na ile maumivu, watoto wake ameachiwa, atawapatia nini, watakula nini, na bwana ndio alikuwa msaada wake. But mwanamke akifariki unapata bwana ndio wa kwanza anaoa mwanzo, watoto wanateseka. Ndio mimi nampanga kila mwanamke alinde mtoto wake mpaka akue. Juu si rahisi. Si rahisi kuacha mtoto akiwa mdogo. So guys, mimi sina mengi. Continue to subscribe, join my membership. Thank you guys, nawapenda tena nawapenda zaidi. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Linda jamii yako, linda familia yako, penda dada yako.
Penda kila mtu wa familia. Akikwambia shida zako, shida zake zibebe kama zako, na tutakuwa na shida mingi za watu kuchapwa. So guys, bye. Thank you so much. Mwah.